Amka. We ni nani? Na hapo unafanya nini?
Sijui hapa mimi nafanya nini na sijui nimefika fikaje hapa. Kwani hapa ni wapi?
Hapa ni shambani. Kwani imekuwaje?
Mimi mwenyewe sijui chochote. Jamani, mimi naombeni msaada wenu.
Unakaa wapi?
Mimi naishi mtaa kwa Zungu. Naombeni mnisaidie.
Aya, si unapakumbuka kwako?
Ndio napakumbuka.
Aya, tuongoze njia, twende. Twende.
Jamani, karibuni, hapa ndo nyumbani. Ndo nilipopanga.
Hapa ndo nyumbani kwako?
Ndo nilipopanga hapa.
Huyo nani?
Huyu ni ndugu yangu. Ninaishi naye hapa. Asanteni sana na karibuni ndani.
Asante.
Asante. Kwa heri.
Ah, sawa.
Unaenda wapi? Njoo hapa. Hivi kwa nini unapenda kupita kwenye anga zangu? Sinaongea nawe. Kwa nini unapenda kupita kwenye anga zangu? Wenzio walifanya hivyo hivyo kama ulivyofanya wewe na wamewakuta waliowakuta. Sasa na wewe endelea. Maana yake naona sasa hivi unaweza kunipanda kichwani. Utaingia mule mule walipoingia wenzio.
Huyu hajui kama shetani ananitumia yeye na mimi shetani yule yule. Anajizima data kwamba huyu shetani ananitumia yeye mpaka anapaa na kuwa mchawi. Mimi mwenyewe ndio ananiambia nenda kalewe, nenda kawabaka watoto wadogo, kojoa pale, lala kwenye kichaka, kichwa kimeingia kwenye kichaka, kalio pembeni, hajui kumbe huyu shetani ananitumia yeye kuanga na mimi ndio huya noenda kulewa. Mchawi gani? Mtoto mrembo, mtoto nzuri, mchawi nzuri, mchawi gani nzuri? Na siku nyingine nikikukuta, siku nyingine nikikukuta mmelala pale, mmekaa na mama yako uchi wa nyama na afya dada. Mchawi mzuri, mchawi mrembo, wewe anijui huyu mtoto, nitacheza naye huyu majoka huyu.
Ukisikia mtu ana left group ndio hivi. Nilipodondoka hapa nimefikia wapi? Hapo leo sasa ukisikia too much. Hapo. Oh, wewe bonde. Yaani mimi nimelala hapa asieli. Hivi vitu hivi ndio hivi hivi nilivyokuwa navyo ndio hivi hivi. Na nakumbuka sasa hapa mimi nimefikaje fikaje? Nimekuwaje? Nimekuja kwenye kulala kwenye Rift Valley. Kwenye Rift Valley ya bonde la ufa. Wewe kaga kwa ng'ombe. Leo sasa nimeboge. Lala kwenye bonde la ufa. Hii si Rift Valley hii. Mama. Ya, poa. Yeah. Kama ndo wewe unanilaza tunakunya watu unanilaza kwenye bonde kama hii, kama ndo wewe, nakuomba chunga chunga sana, sio tulazane kwenye nani bwana. Lakini sorry utakuwa sawa wewe, kwa sababu wewe unani trust. So sorry Sasa mbona nimefikaje? Oh, no, kitu kitu. Nimeshakuwa too much hapa. Pole. Ah, pole. Yeah. Hapa huko huko. Lakini nyumbani kwetu hakuna maji. Huko huko itakuwa huko huko. Sasa imekuwaje kwani? Wacha nicheke. Kwa sababu nani atakuja kunilewaza? Hii shabugi. Ah, basi. Poa, haina no. Huko huko ndo nyumbani. Sawa. Rudi rudi hili. Kulala mimi hapo. Shaishiwa vitu.
Vipi fundi yangu?
Kaka, kama kawa inakuwaje kaka?
Da fresh.
Nyama.
Da, si unajua fundi yangu chuma changu kila siku kinasumbua, afu nikikuibukia pale kijiweni kwenu, da nakuta ile sikukuti rafiki yangu gereji au shaua gereji.
Sijui nikwambie kitu gani ndugu yangu ili uweze kunielewa. Maana sio kwa vitu ambavyo tunavipitia kwa wakati huu.
Wakati gani rafiki yangu au spana ndio ushaziuza mwanangu, tuambie ujue sisi wenyewe tushazoea ofisi ile pale.
Unajua kama wiki sasa hivi imekatiza, kila nikiingia kazi pale, nikipewa kazi yoyote ile, kila nikijaribu kuifanya kazi, yaani nakuwa sielewi, yaani kama unaona engine sijui ipoje, yaani kuna vitu vya ajabu ajabu ambavyo nashindwa, kila nikifikiria nashindwa kupata majibu. Ushaelewa? Alafu kuna siku tena kaniletea mwanao yule pikipiki pale.
Ndio.
Nashangaa tena nafungua injini hivi. Nafungua injini naangalia vile vitu mle ndani sioni chochote. Yaani sioni chochote, naona ile injini ile. Yaani naona kama kopo fulani hivi. Yaani unafahamu kopo kama kopo ile.
Ah?
Kopo kama kopo. Sasa nikasema ni vitu gani hivi ambavyo nakutana navyo? Nimevurugwa kinoma yani.
Sema nini rafiki yangu? Unajua ushakuwa mkubwa. Na Ofisi unaifungua kitoto. Inabidi ujihangaikie rafiki yangu. Si unajua uswahilini kwetu humu.
Nikwambie kitu mwanangu. Sema baridi. Mungu atabless tu, mimi nitarudi kazi.
Sema sikiliza sasa nikwambie. Wewe jihangaikie. Umesikia? Jihangaikie sana.
Baridi.
Mimi nipo hivi basi.
Hebu ongea basi. Si umeniita?
Dada wa mtaa huyo, mrembo wa mtaa huu. Unajua wewe mrembo sana katika mtaa huu, unajua wewe. Wanawake wengi hapo wewe umewashinda, sio kwa urembo, kidondolema. Unajua wewe uko soft sana, uko vizuri, yaani very very, wewe mzuri sana, unajua ile. Lakini kuna mambo hapa kidogo unafanya fanya sio vizuri, usinifanyie hivyo. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzie ujue, umeelewa? Lakini utakuwa umeteleza tu, yaani haukuwa kwenye ile hali yako ya kutaka kuni nani, utakuwa umeteleza eh? Umeteleza eh? Mimi najua wewe umeteleza, hilo usinifanyie hivyo. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio, sawa? Hata kama kutakuwa kuna kakazi kidogo tu, wewe uniambie, mimi nitakusupport. Hata usiku kushikashika mshumaa na mimi tunapita wote, kuna mtu anakuchanganya na kuzingua, na mimi nishika hata mshumaa, sawa? Kuna sehemu itakuwa ngumu, unaona hapa hapa ingiliki, wewe niambie. Night hiyo mimi najiclaw, mimi nataka najua hata kuclaw usiku na mimi wewe mwenyewe tunakutanaga mara nyingi nyingi, sawa. Naingia mimi nafanya kazi yangu kama mshumaa nashika tunguli kupaka kama unga ule unaopakaga napaka, lakini umefanya, naomba msamaha bwana, unisamehe.
Yashakukuta.
Usiseme hivyo bwana,
Yashakukuta ndio maana umekuja kuomba msamaha.
usiseme hivyo bwana, usikuomba hapo eh.
Sawa, nimekuelewa.
Dada mtaa huyo dada anamnikubali kirahisi ya sawa.